Kumbukeni wakati sisi tunakuwa miaka ya 70 huko, miaka ya 60, uvuvi ulikuwa mkubwa sana. Kwa sababu gani? Watu tulikuwa wachache, wavuvi wanaovua, vyombo vya uvuvi vilikuwa vichache, lakini mtakumbuka tumeendelea mpaka miaka ya 80 na karibuni miaka ya 90. Wakongo walikuwa wanatoka Kongo wanakuja hapa, mtu mmoja anabeba gunia 600, 1000 za dagaa. Hamkuyaona hayo? Leo wako wapi hao Wakongo wanaokuja kuchukua gunia 600? Hawawezi kuja kuchukua kwa sababu hazipo. Dawa ni kupumzisha ziwa, katika kupumzisha kwa muda wa miezi mitatu. Tena hiyo miezi mitatu inayopumzishwa ni kipindi kinaitwa kilimia, kipindi ambacho hata uvuvi sio mzuri sana. Bora ukubali kugombana na mtu leo akasirike kwa jambo atakalokuja kufurahi maisha yake yote, kulikoni kumfurahisha leo kwa jambo ambalo atakuja kuchukia maisha yake yote. Mimi mbunge wenu nakubali atakayezomea, atakayekasirika, lakini najua mtakuja kunikumbuka na kufurahi maisha yenu yote. Kulikoni leo niwafurahishe hapa niseme haiwezekani. Asante, asante mama, asante. Kulikoni leo niwafurahishe hapa niseme twende hivyo hivyo, twende hivyo hivyo. Watu wanakwenda wanapata hasara, kuvua kwenyewe hawavui, alafu mimi nikae twende hivyo hivyo tu kwa sababu nataka kuwafurahisha wachache. Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie, Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie hawa wananchi wa Kigoma mjini ambao walinichagua mimi kuwa mbunge wao, kazi yangu kubwa kama mbunge wao ni kuwaonyesha manufaa yaliko.
Kwa majina naitwa Mohamed Kasambwe, ndo katibu wa chama kikuu cha wavuvi mkoa wa Kigoma. Ufugaji samaki kwa kutumia njia ya vizimba ndo kwa mara ya kwanza unaingia Kigoma. Lakini kwa aina ya mafunzo ambayo tuliyoipata ni mafunzo ambayo tumejiridhisha pasina shaka kwamba utakuwa na manufaa makubwa sana kuliko uvuvi tuliokuwa tunaufanya wa kuwinda. Kwa sababu idadi ya samaki, utavua samaki kulingana na idadi ya uliowapanda. Kwa hiyo utajua umepanda tani ngapi na utavuna tani ngapi. Hiyo ndio faida kubwa tunayoipata, tunategemea kuipata kwa ufugaji wa samaki kutumia njia ya vizimba. Hii ni njia sahihi ambayo tunaamini kwa pasina shaka kwamba itatusaidia sana.